Hii ni behind the scene wimbo wa Baridi, video ya wimbo wa Baridi ya kwake D Voice akimshirikisha Zuchu, na hapa bwana Wasafi Record Label WCB Wasafi wameweza kupost hapa hii video ya Zuchu. Hatari kweli kweli. Sasa hapo akaja tu akaandika kwamba Baridi, D Voice na Zuchu video is out now. Maoni ya watu hapa ni mengi. Khadija Kopa kwa emoji ya moto, huyu akasema kwamba mimba ile, hongera sana Zuchu, mzalie mwaya Diamond Platnumz, Mungu atakuzidishia uzao bora. So watu hapa bwana bado wako wanakomaa na issue ya Zuchu kuwa na mimba, kuwa ni mjamzito. Huyu akasema kwamba Zuchu, huyu akasema kwamba mtajua wenyewe Zuchu wakubwa tu, this is amazing. Anasema mtoto mkali sana huyu Zuchu, chupa la baridi kweli kweli, huna nyimbo mbaya Zuchu. Huyu anasema, anasemaje huyu? Anasema da Zuchu, mimi nakupenda sana. Anasema mzuri wangu mwenyewe. Zuchu go mama go girl. Huyu akasema kwamba we love you so much Zuchu, ni muda wako sasa Zuchu. Huyu akaja akaweka ma emoji ya makopa kama yote. Mwingine akasema we love you so much Zuchu. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu hapa anasema huyu dada bwana sijui kanipa nini kwa kumpenda hadi nahisi baridi. Huyu dada bwana sijui kanipa nini kwa kumpenda hadi nahisi baridi. Huyu akaja akasema binti ninayempenda mimi, my baby girl. Huyu Hakim sasa apumzishwe jamani. Huyu Hakim sasa apumzishwe jamani. Kaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu anasema kwamba huyu Hakim sasa apumzishwe, okay. Wakubwa tu the Queen Zuchu, mbabe wao. Huyu akasema kwamba beautiful. Huyu akaja akasema so beautiful. Anasema my beautiful superstar Zuchu. Wimbo wa D Voice, mbona jamani mnamposti Zuchu? Eti wimbo wa D Voice mbona mnamposti Zuchu? Why? So huyu hapa anauliza kwamba wimbo ni wa D Voice, why muda wote wana mposti Zuchu? Haya. Mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Simba jike. Simba jike. Huyu akaja akasema Zuchu we love you so much, akaweka emoji za makopa kama yote. Mwingine anasemaje huyo? Anasema tuko pamoja Zuchu, hujawahi kutoa kitu kibaya. Jamani, wimbo ni msemo wa watu eti kwamba wimbo ni wa D Voice, mbona watu wanamsifia sana Zuchu? Huyu akaja akasema kwamba thank you D Voice and Zuchu for this amazing and timely song. Anasema we have been listening to it on Apple Music since it dropped. The temperature in my hometown of New York City is so baridi. Na listening to this song is very comforting. Kaweka emoji ya ku love. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu tunawapenda sana. Huyu akaja akasema Zuchu we love you so much. Kaweka emoji ya moto. Huyu akasema pia kwamba amazing WCB Wasafi for life. Asante sana. Anasema mke mambo ya kuchiti hayawezi na mumeo mambo ya uzinzi haku ya kazi gani? Mke mambo ya kuchiti hayawezi na mume mambo ya uzinzi aku ya kazi gani? So huyu hapa amechukua vipande vya nyimbo za Wazuchu pamoja na wa Diamond Platnumz kwamba Diamond kule anasema mambo ya uzinzi aku hayawezi. Zuchu huku anasema mambo ya kumchiti mwanaume wake wala hayawezi. Lakini ndio hivyo, kila siku kupigana matukio, au sio? Hao ya bwana. Huyu akaja akasema ubaya ubwela, akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema kwamba your stylist needs to be fired. Get Diamond's stylist please. So huyu hapa anamwambia kwamba stylist wa Zuchu anatakiwa wawe fired, wafukuzwe. Zuchu bwana angalau hata afanye kazi na mastylist wa Diamond Platnumz na sio hawa ambao wanafanya nao kazi hapa hawamfai. Haya. Mwingine huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kuwa the queen ila sister bwana.
You are on fire. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema mimba imekupendeza sana, umenenepa. Huyu akasema kwamba hello Zuhura, nimeona interview yako na BBC very late na nimefurahi sana kuona umesema unapenda kwenu Zanzibar kuliko bara. Sasa unaonaje ukarudi kwenu mkatuachia kwetu Tanganyika? Tumewachoka jamani, nendeni, ondokeni, rudini kwenu please, ondokeni kwetu. Akamtagi Zuchu. Yakasema kwamba juu Tanzania ni ya watu wa kwenu, au sio? Haya, yakasema kwamba Queen of Bongo Flava. Yakasema kwamba is she pregnant? Her face looks bigger than normal. So watu wanauliza kwamba Zuchu ni mjamzito, kwa sababu huyu hapa anasema sura yake inaonekana ni kubwa kuliko ambavyo Zuchu aga yupo. Sura yake imeonekana ni kubwa, her face looks bigger than normal. Sasa wanauliza kuwa ni mjamzito. Huyu akasema pia kwamba kama kinyago, akacheka. Watu wamemshambulia kwelikweli huyu kwa matusi. Huyu akasema kwamba hakimu kasema apokee simu yoyote wiki hii mpaka demu wa darasa la saba apatikane. Huyu akasema kwamba Zuchu lina sifa basi tu. Huyu akasema kwamba queen of music in Tanzania and East Africa at large. Huyu akasema kwamba mswiti su. Huyu akasema kwamba good. Huyu akasema pia kwamba kama unaamini unajua kufikiri basi hii challenge ni yako. Huyu akasema pia kwamba Zuchu chu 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 my baby, anasema my role model of all time, nakupenda sana Zuchu, unajua tena sana, unajua kinoma kibongobongo, sijaona mwanadada kama wewe. Yasa kwamba Zuchu, mimi na wewe hadi kifo. Kama sina bando nitafanya hata kibarua nipate bando ni kuone Zuchu wangu. Kasa kwamba wewe achana na mimi, nishawahi toka Mbagala hadi kwa Zuchu na sikumuona. Anasema kwamba na sikukata tamaa, najua one day yes nitamuona. Huyu akaja akamwambia oh, pole sana kipenzi. Kwa sababu kwamba my superstar Zuchu, sexy lady. Sasa nimepata wallpaper. Mbona kama una macho ya uchokozi Zuchu? Damai alisema kweli Zuchu, kwamba Damai alisema kweli Zuchu, mbona kama kweli hivi? Yakasema kwamba inshallah, kwa sababu kwamba walai kweli tena. Yakasema pia kwamba kweli kabisa. Watu wanahisi bwana Zuchu ni mjamzito juu ya hizi picha ambazo kaziposti. Zuchu rafiki yangu anaomba namba ya yule Video King. Yakasema pia kwamba oh my queen, ndugu zangu issue ni deep, mambo yote kwa ushahidi, check Insta story. Okay. Yakasema kwamba kamenenepa haka hadi raha jamani. Yakasema kwamba Zuchu nice. Hujawahi kuzingua, the queen herself, Mam Kali Zuchu the queen, my queen, you are so beautiful, love you so much, very very much from Congo DRC.